ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Baada ya hayo sasa tunarudi kwenye nukta mama, ni nani wa kulaumiwa kuhusu kifo cha Al-Hussein? Hapa nitataja sehemu katika historia kidogo kwa ufupi. Alipofariki Muawiya ibn Abi Sufyan katika masahaba, yeye katika mwaka wa 60 alipofariki. Kabla ya hapo aliwataka watu wale kiapo kwamba baada ya kufa yeye atakayetawala ni mwanawe Yazid ibn Muawiya, awaongoze Waislamu wote. Husaini radhiyallahu anhuma na wengine katika masahaba, Abdullah ibn Zubairi pia alikuwemo, wao walikataa kumpa bai'a Yazid, na wakileta hoja kuna masahaba wakubwa, sababu Yazid hakuwa sahaba, wapo masahaba wakubwa wako hai, kwa nini wasingekuwa viongozi? Yaani wana sababu walizitaja, kwa sababu masahaba waliokuwepo hai wakati ule, Abdullah ibn Umar mtoto wa Umar ibn Khattab alikuwepo, Abdullah ibn Abbas alikuwepo, Abu Sa'id al-Khudri alikuwa hai, Anas bin Malik alikuwepo na wengine, kwamba kwa nini Muawiya radhiallahu anhu ampe madaraka mwanawe na kuna masahaba wengine wakubwa wapo, wao walikuwa na hoja kama hizo. Pamoja mahali hapo hazina nguvu hivyo, kwa sababu tayari swala la bai'a liko wazi, lakini wao katika mambo waliolalamika ni hayo. Wao wakafanya maamuzi ya kuhamisha familia zao kutoka Madina kwenda Maka, kwa sababu walikuwa Madina. Wakaona ngoja tutoke zetu, hii ni fitna, tuanze tu Maka, tuwe karibu na Al-Kaaba, tufanye ibada basi. Wakahamisha familia zao. Wakiwa pale Maka sasa, nisikilizeni suala la Al-Husaini kukataa Yazidi, kutompa bai'a Yazidi, si suala kwamba yeye ndo anahusika, kwamba langu mimi. Yeye anachotoa hoja kwamba wapo maswahaba wakubwa. Nitaka hiyo nukta muishike vizuri, sababu suala hapa sio suala la dini, utawala mambo ya kidunia. Yeye complain anayoleta kwamba hatotoa bai'a kwa sababu wapo watu wakubwa kwa Yazidi, na ndio maana hakuwa analalamika kwamba jambo hili langu mimi na familia yetu, sio malalamiko yake hayo. Akaona bora atoke pale Madina, sababu taarifa ziliwakuta Madina. Gavana wa pale aliwaendea majumbani mwao, kamwambieni Al-Husaini, kamwambieni, kwa sababu wanatafuta wale watu wakubwa sasa, kwamba jambo liko hivi, Muawiya kule amekufa Sham, kwa hiyo wao wafanye kaza sasa hivi, lakini mtawala ni Yazid. Wao wakaona bora tuhame tuenze tu Maka, tutakuwa karibu na Al-Kaaba, tufanye ibada, tumwabudu Mola wetu, tusubiri mauti, lakini hilo jambo sisi hatuliungi mkono. Ndio walichokifanya wao, wakatoka kwenda Maka. Wakiwa Maka kule, watu wa mji wa Al-Kufa Iraqi kule wakapata habari kwamba Al-Husaini amekataa kumpa bai'a Yazidi na yuko Makka. Na mujue kwamba palipita mizozo baina ya watu wa Iraqi na watu wa Sham, yani baina ya Ali bin Abi Talib na upande wa Muawiya. Ilipita mizozo na mapigano pia, mpaka alipokuja Al-Hasan akafanya nini? Akajiuzulu kumwachia utawala Muawiya. Kwa hiyo wapo watu jambo lile pia hawalipendi kwenye nafsi zao. Yani mfano leo pakifanyika mapinduzi katika nchi, rais akaondolewa madarakani, akakaa rais mwingine, wewe unafikiri jeshi lote lile alipo lilompenda yule aliyotolewa? Hauwezi, kwa sababu kuna watu wana maslahi pia. Yani duniani iko hivyo. Hata wewe leo mfano atolewe madaraka, rais atolewe madarakani na afu ukae wewe, hauwezi kuleta jeshi jipya lote ukawa wale wote wa zamani ukaondoa, na wewe utapinduliwa kesho pia. Yani siasa hii hivyo.
Kuna watu lazima wewe uwatake, kwa sababu utapata vipi habari sasa? Ndio siasa ilivyo. Na kuna watu watakaa pale wanakaa na wewe, lakini hasa wakimpenda yule aliondoka, lakini wanakaa na wewe kwa maslahi yao wengine. Ikitokea chance tu ya kutoka wewe, na utaona kwa upande ule mwingine wa kukutoa. Ndio ilivyo. Wale mabwana wakapata habari kwamba Al-Husaini yuko Maka amekataa, kona lile tulikuwa hatulitaki wakati ule ule tulianzisha kwa nani? Kwa Al-Husaini. Sasa wakawa wanamwandikia barua, njoo huku sisi tukusubiri, na ukija wewe sisi tutakuunga mkono wewe. Fitna yaanza, si suala kwamba uimamu uweko wewe na kizazi chako umenyang'anywa, haliko hivyo. Swala lilikuwa mpaka barua zikafika barua 6,000. Vitabu vya Shia vyenyewe vinasema hivyo. Umeshaona mtu duniani ameandika barua 6,000? Hata wewe maisha yako wote uwe mfanyakazi wa serikali, ufanye kazi miaka 100 zifike barua za kiofisi. Yeye zilimfika barua 6,000. Watu walikuwa na fitna, watu wa mji wa Al-Kufa. Ni katika miji mikongwe kabisa mpaka sasa iko hivyo. Katika watu wajinga hawajui kusoma Qur'ani. Si wanaeleza baadhi ya Mashia wenyewe walioacha mambo yao, hawajaona jambo hilo katika misikiti soma Qur'ani, hawajaona hivyo. Wakamuomba aende, utawala wenu bwana, nyinyi mmedhulumiwa, maneno maneno maneno. Hussein akaona pamoja na kweli barua zimeandikwa, lakini hata hapana. Ushawishi uliokuwa umezidi. Hussein akaona ngoja nimtume ibn ami yangu, jambo lipo hivyo kweli. Yakapita baadhi ya mambo hapo, lakini mpaka tarehe 8 ya Dhulhijja Hussein akaona ngoja nende. Ubinadamu ufanye nini sasa? Umemuingia kwamba watu bwana katika barua hii nia yao, ngoja niende. Tarehe 8 ya Dhulhijja mwaka 59. Dhulhijja manake ni mwezi wa mwisho, sio wa mwaka wa Kiislamu, kwa maana ukiingia Muharram ni mwaka 60 huo. Akaanza safari kutoka Maka kwenda wapi? Kwa Mashia wale wa Al-Kufa, wafuasi wale walikuwa katika jeshi la baba yake, sababu kuna watu wakijiandika majina na yeye anajua, kwa sababu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu makao makuu ya daula ya Kiislamu aliyafanya wapi? Kufa. Sawa, ilikuwa ni Iraq. Kwa hiyo Hassan na Hussein wameishi pale katika serikali, sio? Baba yao ni mtawala, wanawajua watu. Wewe utawajua watu wa karibu baba yako wakubwa, wale majenerali, sio wafahamu hivyo, na wewe wajulikana. Kwa hiyo kuna watu wakiandika majina kwenye zile barua zao, wakiandika majina yao, fulani na fulani, tumekaa kwenye nyumba ya fulani, tumezungumza na yeye anawajua Al-Hussein wale watu. Akaenda kule. Maswahaba waliokuwepo Maka wakati ule walipopata habari kwamba Al-Hussein anatoka anakwenda Kufa, wakamzuia. Sasa usiseme maswahaba wa mbali, Abdullah ibn Abbas ambaye katika Ahlul Bait pia, katika watu waliomzuia nani? Al-Hussein. Angemwambia kwamba kweli ni jambo letu, mimi niko hapa Maka hapa naogopa tu, lakini wewe nenda, mimi nakuunga mkono. Hakuambia hivyo. Wakamzuia kwamba watu wale si wa kweli, ndo haliko baba yako huko, kaka yako Hassan alichomwa mkuki kule kule, usende. Masahaba waliokuwepo wakati ule walikuwa wanamwambia maneno hayo, usidanganyike. Bali mtoto wa Umar ibn Khattab, sawa, kama huyo ni kafiri mkubwa, hawapendi Ahlul-Bait, ametaka kuwaua. Mwanawe anaitwa Abdullah ibn Umar alifunga safari, Hussein ameshaondoka kwa muda wa siku 3. Kuna mapenzi ya namna hiyo? We mtu siku 3 aondoke hapa na wewe amfika wapi? Mtu ametoka hapa na ngamia yake muda wa siku 3, fana akitoka hapa Lamu atafika wapi akienda huko? Maona atakuwa afika. Si uko mbali huyo. Hata toka Mombasa shafika. Akamfuata mpaka akamkuta, akamwambia maneno mpaka akamkumbatia, akalia, mpaka Abdullah ibn Umar anasema, lau bila kuogopa watu watatuona vibaya, ningelikamata kichwa chako nisikuache uende, ningekurudisha Maka. Na mpaka mwisho akamwambia maneno kwamba bana, ninakuweka katika dhamana ya Allah, lakini wewe unaenda kuuawa Kufa. Mtoto wa Umar ibn Khattab.
Akiwa njiani ikamkuta barua ya yule Ibn Amr aliyemtuma yule Muslim bin Aqil, ikamkuta barua kwamba bana, huku mambo yamebadilika, Hussein rudi. Yuko wapi? Yuko njiani. Amwandikia barua kwa sababu yule wakati anataka kuuawa aliwaomba aandike barua imfike Al-Hussein. Akaandika barua akampa mtu kwamba hii fanya juu chini, kama wanavyosema watu, imfike Al-Hussein asije tena. Barua imemkuta njiani Al-Hussein akawakusanya watu na watoto wa Muslim bin Aqili anao, yani yule Muslim bin Aqili kule watoto wake walikuwa katika msafara, akawaambia jamani, mambo yamebadilika. Al-Hussein anawaambia wale watu wamebadilika, na hii barua inaonyesha kwamba Muslim bin Aqili afanya nini, ashauawa mpaka sisi tukifika huko turudini. Wale watoto wakaambia hapana, baba yetu ameuawa, tuambia turudi, bora twende tukatetee damu ya baba yetu. Lakini Al-Hussein alifika mahali mpaka akawaanganisha watu, anayetaka kurudi warudi. Sasa kama mtu ni utawala umetoka mbinguni kwa Mola wako, warudi nini? Si nendeni tu. Kuonyesha kwamba suala la utawala na suala la ukhalifa si suala la maandiko kutoka kwa Allah, wala si Qur'ani msema kadha wala hadithi msema kadha, ni masala ya kidunia, siasa za kilimwengu, si masala ya dini. Nikisema si masala ya dini, wao tusema kwamba ukhalifa ni kama utume, na mwenye kumpinga imamu mmoja tu sawa sawa mpinga manabii. Si kweli. Na ndio maana Al-Husaini hakuwa anakwenda kule kwamba jambo lipo nyumbani kwao wamenyang'anywa, masala hayako hivyo. Na lau ingelikuwa hivyo basi isingekuwa na suala la kurudi. Turudie nini sasa na jambo lenu? Yaani mfano kuna aya imesema kwamba wewe ndio utakuwa chifu hapa Lamu, sawa, Mola wako amesema hivyo. Wakaja watu bwana, tutakuua isipokuwa utoke. Sawa sawa, utoke au akuue. Sema kwamba Mola wako. Sasa mbona uache uchifu wa nini? Wajiuzulu vipi? Ukisema ukhalifa kama unabii, nabii anaweza kujiuzulu? Eh? Labda manabii yao tokea huku, manabii wako wengi siku hizi. Unaweza kuta baada ya miaka miwili akipata hela mara mkuu mbunge, mara waziri, unabii umekwisha. Lakini unabii hujiuzulu, utasema vipi ukhalifa au imamu kama unabii? Pale akataka akatoa maelekezo kwa watu waliofuatana nao warudi. Lakini kikao kile kikaonekana hapana, tutakuwa tumemfanyia khiana Muslim bin Aqil sababu tulimtuma sisi, leo turudi vipi? Kweli wakaenda mpaka waliofika katika kuna matukio mengi hapo njiani yapo. Wakati mwingine mimi nitataja, kuna kitabu cha Ashia tutasoma ni jambo lilivyokuwa, kwa sababu wao pia wameliandika vizuri tu lilivyokuwa jambo hili, kama alivyoandika yule Al-Mufid katika kitabu chake Al-Irshad. Al-Husayn radhiyallahu anhuma aliwaambia wale watu waliofuatana nao, qad atana khabarun fadhi'un, hakika imetujilia sisi habari ya kuhuzunisha, habari mbaya sana. Qutila Muslim ibn Aqil, Muslim ibn Aqil ameuawa njiani ambaye. Wa Hani ibn Urwa, Hani ibn Urwa ameuawa. Wa Abdullah ibn Yaqtur ameuawa. Waqad khadhalana shi'atuna, Hussein maneno hayo, waqad khadhalana shi'atuna, wametunyima nusra sisi wafuasi wetu wale waliotuita, wale tuandikia barua wale tayari washaanza, wametunyima nusra. Haya maneno kama haya sio wale wasema kule maswahaba wakati atoka Maka. Naam, ha wale watakuwa wakimpenda au wakimchukia, yale yale yuko njiani, wala hajazingirwa wala sijui mara mnyimwa maji, kabla hajatokea hayo. Karbala iko nje kidogo ya mji wa Al-Kufa. Alikutana na jeshi kabla ya kuingia Karbala, wakiwemo watu waliomwandikia barua. Yakapita mazungumzo pale, Husaini akawaambia, kwanza akawalaumu, kwa nini mmeandika maneno yote, mmeandika majina, mkiniita, mfanya kadha, na yale yaliyotokea, wamemuua Muslim bin Aqil na wengine.
Mpaka alifika mahali akamwambia, mimi siwezi kwenda kwa Ubaidullah ibn Ziyadi, mtawala yule wa Al-Kufa, siwezi kwenda. Mimi mkitaka ima nirudi zangu Maka na msafara wangu, nirudi zangu nilikotoka, au niende kwa Yazidi huko Sham, niende mwenyewe nikaonane naye Yazidi, au niacheni niende kwenye mipaka ya Waislamu wanaolinda miji na mimi nikakae huko, lakini siwezi kwenda kwa huyo mtawala, niacheni katika hayo basi. Moja katika mambo mangapi? Matatu. Hakuona kwamba hili jambo letu sisi, mimi niko tayari nitauawa, sirudi kwa sababu ukhalifa ni wetu, wewe familia. Hakusema maneno hayo, na haya yameandikwa katika vitabu vya Shia. Lakini hatimaye walimuua Hussein. Amemkata kichwa Shimru ibn Dhiljawshan. Huyu bwana ni katika jeshi la Ali ibn Abi Talib wakati anapambana na Muawiya, mmoja katika jeshi la baba yake wakati anapambana na nani? Na Muawiya, ndio aliyofanya tukio hilo. Mimi nilikuwa nataka nisome barua, baadhi ya barua alizoandikiwa, nisome kama barua tatu, musikie maneno yaliyoandikwa wakati anaitwa, baadhi ya barua alizoandikiwa. Inshallah tutabidi tuweke akiba katika muhadhara wetu wa kesho. Sitaki kwenda kurefusha muda mrefu kwa sababu tuna mfululizo wa mihadhara. Lakini haya nimeyazungumza kwa ufupi mujue sababu iliyomtoa Makka, kwanza iliyomtoa Madina kwenda wapi? Makka. Sababu iliyomtoa Makka kwenda wapi? Mji wa Al-Kufa. Na inavyoelezwa kwamba alikwenda kule kwa nini, na kweli amekwenda kule anatetea jambo la familia yao kwamba uongozi wao, au kwa sababu gani, na je yale yaliyopita yaliyojiri njiani, na hayo yote ninayotaja yapo katika vitabu vya Shia pia. Kwa inshallah katika muhadhara wa kesho tutataja baadhi ya barua nitazisoma, na Muslim bin Aqil alivyomwambia Ali bin Abi Talib. Halafu tufike mwisho tuone kwamba je, kwa tukio hili lilivyokwenda, hasa anayestahili kulaumiwa kwenye mambo ni nani? Maana ni Bani Umayya, na sisi pia tuambie, na nyinyi muunga mkono pia mauaji ya Hussein, tuunga mkono vipi sasa? Bali Mashia baada ya kumuua Al-Husaini kuna kikundi kilianzishwa kinaitwa kikundi fulani wao, jeshi la At-Tawwabin, jeshi la wenye kutubia, yani wale walioua wale wakawa wanatubia wenyewe wakajipiga kufanya hivi, yani kwa kuonyesha kwamba jambo lilo lilifanya nini ni baya, wanajuta. Sasa sisi tujute nini sasa? Na huko Al-Kufa sisi kuna wazee wetu wanahusika na Al-Kufa, mji wa Kufa. Nyie watakuwa waliouawa katika nyinyi, walioua katika nyinyi, wale jamaa zenu wa zamani. Na suala la kwamba kujipiga, ndio ile ile mwatubia kwa kosa la babu zenu. Sisi tufanye nini? Sisi jua Ahlul Bait hatujawakosea wala tujashiriki wala mikono yetu haijapakaa damu zao. Mimi nijipigia nini sasa? Bali sisi tutasimama kubainisha wale waliofanya tukio hili wasi. Kuna mmoja nikisikia sema kwamba unajua mtu ukitaka kuuawa inataka yule kama mbuzi ukitaka kumuua mvishe ngozi ya nini? Ya chui. Sijui ngozi ya fisi, kweli hivyo unavyosema. Sawa. Sawa sawa. Lakini pia na fisi, ili asijulikane fisi, mvishe ngozi ya nini? Ya kondoo. Ili watu wafanye nini? Waya, kumbe kondoo. Sasa sawa, ni kweli ukitaka kumuua kondoo au mbuzi, mvalishe ngozi ya fisi au wawe. Na sisi pia tusema hivi, ukitaka fisi asiuawe, mvalishe ngozi ya kondoo. Hapa Mashia nyinyi mmevaa ngozi ya kondoo ili msijulikane kwamba nyinyi ndio mliofanya nini tukio. Mmeua kisu kile cha damu, mmeenda kuweka barazani kwa wenzenu, kwa jirani yako. Akitoka jirani yako ala upanga, alafu polisi wako pale pale. Wewe bukheri, umeshafuta mikono yako, huna neno. Hili tukio hamuwezi kutoka katika hili, hamuwezi kutoka katika hili.
Na maandiko yenu yasema hivyo, ni halali kumwaga damu yoyote asiyekuwa katika nyinyi. Haya ni maandiko yanasema hivyo, yapo. Kwa hiyo ndugu zangu, insha Allah katika muhadhara wetu wa kesho tutakuja kukamilisha maudhui yetu hii, alafu tuone kwamba kwa mujibu mambo yalivyokwenda, hasa wa kulaumiwa kwenye tukio hili ni nani, insha Allah. Lakini pia kuonyesha kwamba siku zote mimi nazungumza, tatakiwa katika misikiti yetu kutoa juhudi ya kusomesha, lakini pia kusomesha vijana wetu, kwa sababu haya mambo msione kama mambo madogo. Haya ni mambo ya kiitikadi kwao na yakaathiri wengi katika watoto. Msichukulie kama jambo jepesi kama, hapana. Ni vitu vinavyoathiri watu katika mioyo yao, hata wakiwa watu wazima wasielewe nini wanachokifanya. Kama wengi watu wazima leo ukiwaambia wala haelewaji, ni sawa tu. Mtu aweza kuletewa mwaliko naye ukamwona huyu ametoka na makaptura yake mkwenda mara amevaa kanzu yake, yani haoni, haelewi kinachofanywa pale ni nini. Na mmoja anamsikia akisema kwamba leo adui yetu Myahudi, lakini tumetenganishwa, tumekuwa Sunni sasa na Mshia ndo nani? Ndo maadui. Wakati vitabu vya Shia vinasema kwamba adui yetu namba moja ni Sunni, wa pili ni Myahudi, wa tatu Ibilisi. Nyinyi Ibilisi kwenu ni adui namba 3, moja sisi. Aliyemwambia mwenzie adui ni nani? Ya maneno haya ukisema kwamba leo tumekuja kuambiwa maadui, sasa labda wewe mwenzetu ndio umeambiwa hivyo kwamba Sunni adui yako, ndio katuandika kwamba sisi adui namba moja. Hivi ndio vitabu vyenu vinavyosema. Bali tumeandika makala kuhusu msiba maiti ya Sunni. Mshia kusalia maiti ya Sunni anaruhusiwa, lakini akifika katika takbira ya tatu ya kuomba dua aseme Allah mlaani huyu, sababu akiwaunga mkono maadui zako kina Abubakar na Umar na huyu kadha, na likinyanyuliwa jeneza kwamba Allah mjalie moto katika kaburi lake, jaza moto. Haya, maadui wa mwenzie ni nani? Mpaka kwenye kufa pia jamani, pia hapo pia hamna huruma watu nyie namna hiyo, makatili kiasi hicho. Haje kama msiba baba yako ndo shekhe yeye, sasa waona hizo dua zitaporomoka hapo, hizo mahandaki ya kiasi gani ya moto tutakayoombwa hapo. Sasa nyinyi kaeni tu kwamba hakuna neno, shekhe tafadhali swalia, tafadhali. Haya, lakini mjue kwamba dua hiyo mbaya ndio hiyo ina tafadhali yako, muache kaka yako aombewe hizo dua za laana. Watu wasichukulie maskhara swala la dini linapozungumzwa kwa kama swala la biashara, swala hapana. Haya ndiyo yanayothibitishwa katika maandiko yao. Kama sio basi wasimame wakanushe sio, lakini yapo na vitabu wao visoma hivyo wanavyo, lakini hayawezi kuzungumzwa kwenye jamii, sababu ukizungumza utakosa watu, na wewe wataka majority watu wakuunge mkono. Utaanza Marekani, unajua sukari mpanda bei Kenya, sasa kwa hiyo baada ya kupanda bei inabidi tuchague mtu ili unga ushuke bei. Haushuki unga, hata akikaa mwingine unga ushuki bei. Watu watakurudi kwa Mola wao. Tumeelewana si? Watu warudi wapi? Kwa Mola wao. Mbona mvua ikikata mwende kwa waziri wa maji mkamuomba maomba dua, mkaenda uwanjani na jamani tulete istighfari. Si waziri mnaye wa maji? Nendai mwambieni tulete mashine ya maji ya bahari yabadilishwe, yatakuwa baridi kama nchi zilizoendelea, mtakunywa, hakuna neno. Ni kweli, na bahari haikauki. Lakini Allah akitaka jambo lake, kul araaitum in asbaha ma'ukum ghaura, sio maji hakuna, ghaura, Allah ameyapeleka chini. Hizo mashine zenu haziwezi kuyapata, sababu Allah ajue ni kiwango chenu cha utaalamu wenu. Yako huko. Sasa hapa maji hakuna, yapo, isipokuwa wewe utaalamu wako Mola wako huwezi kuyapata, alivyoyakamia peleka huko ghaura. Faman yatikum bima'in ma'in, wewe sema waziri fulani atakuleteni maji tamu, nani wewe wewe waziri? Mola wako. Na hayo mambo mengine pia mnaotaka kutengeneza, badilikeni nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Atakutengenezeni katika dunia yenu na akhera yenu. Kwa hiyo watu wanatakiwa waelekezwe kwa Mola wao, anawataka nini Allah, Mtume anawataka nini, watu tubie madhambi, watu waache kadha, tufanye ni ibada.
Lakini leo inawezekana mtu ikawa haswali Ramadhani, inawezekana mtu mwingine amekula mchana asiambiwe chochote. Ye muhimu apande kwenye safina ya Nabii Nuhu tu kwamba Ahlul Bait ni safina ya Nabii Nuhu, ukiingia wewe utaokoka tu. Si kweli, si kweli. Mtu inawezekana haswali afanye chochote, na hiyo ndo katika maandiko yao hakuna neno. Lakini mimi nikivaa fulana yangu nyeusi imeandikwa, basi hakuna. Ndio Uislamu kwa hivyo si sawa sawa. Tuwalinganieni hawa vijana tunaoishi nao, vijana wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, waache mambo ya mihadarati. Vijana ukuta wadogo kabisa, mtu ameharibika ukimwangalia, umri mdogo. Je, Allah akimpa miaka 60 katika vile ataishi vipi? Ataoa vipi? Atabidi na watoto wake, atawalea vipi? Yeye mwenyewe alivyoharibika. Badala ya kuzungumza na hawa watu na mabadiliko na jamii zikabadilika hizi, ikawa ni watu wa dini, tunaweza kunasihiana. Lakini inawezekana ndugu yako katika nyumba yako amuona ameharibika, hamsemi kitu, muona kitu cha kawaida tu. Na yeye kesho pia akichukua bendera yake na ajipiga Ahlul Bait, na yeye pia Ahlul Bait wa namna hiyo pia wa nini? Tufanye ni dawa ya kuwalingania watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mbinu ambazo makufaru wamezifanya kwenye kuharibu dini, wakaharibika vijana, wakaharibika watu wa kiume na wanawake. Leo miji kama hii, kutoka baadhi ya miji watu kuuana kitu cha kawaida. Mtu azamuua mtu ndugu yake wa kuzaliwa naye, kuua jambo lilipokuwa kubwa, na wote Waislamu. Haya, watu walinganiwe mambo kama haya. Lakini je, mtu akirudi kwa Allah akajua dini? Masahaba walikuwa kabla ya hapo walikuwa walipomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu hawezi kumuua mwingine, ni ndugu yake amebadilika. Alipokuwa kafiri waliweza kuuana kwa mtu kushindwa na ngamia wake, huyu amezidi kwa mbio kuliko huyu, akamuua. Baada ya kumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu anamwona ndugu yake mpaka kurithishana. Sisi wa Uislamu umeingia miaka gani katika miji yetu mpaka iwe leo Muhammad aweza muua Saidi? Kwa nini? Uislamu kwenye kitabu gani upo? Hayo ndio ilikuwa sawa watu ya kulingania watu rudi kwa Allah. Hasa mtu kama huyo kaambia, unajua haiwezekani mimi tufanye maandamano kwa sababu nini? Sababu kwa sababu maziwa yampanda bei. Yeye mwenyewe hajielewi huyu maziwa yampanda bei vipi? Kwanza mtu amjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuione Qur'ani, tuone Sunna, tutarekebishika sisi tabia zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha masahaba tabia zao, wayuzakihim, akiwatakasa kwenye tabia. Jana mtu alikuwa anapenda kulewa, leo alivyoslimu hataki tena ulevi. Jana mtu alikuwa anapenda zina, leo ameslimu anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, niachie angalau swala hili tu. Mtume ambaye, je, wewe akiziniwa dada yako, je akiziniwa shangazi lako, je akiziniwa mama yako? Sasa sikubali. Sasa na huyo tazini naye wewe atakuwa mama wa mtu, shangazi wa mtu. Sasa basi. Baada ya kuslimu jambo la zina halitaki tena. Na sisi tukoje? Tumsilimu nini? Zile tabia zetu na yale maisha yetu. Kwa hiyo tunapozungumza masala ya dini, watu wasema lakini wale wazungumza mambo ya dini na kule ukienda wazungumza mambo ya dunia, kule wapi? Hiyo dunia utaijuaje bila kuijua dini? Yaani wewe dini huijui, dunia utaijuaje? Nani yeye elezee dunia kuliko mwenyewe aliyeiumba? Wewe huijui dini yako, dunia utaijuaje? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuzindukeni katika hili. Lakini tukirudi katika jambo letu hili, insha Allah kesho tutafanya muhadhara mwingine wa tatu kuliangalia katika kulihitimishia jambo hili na kuangalia barua alizoandikiwa Al-Hussein za kuitwa kule Al-Kufa na yale yaliyofanywa na watu wa mji huo. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jazakumullahu khairan.